Kazi. Sitaongea mengi, nataka tu niombe kitu kimoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba upoteaji wa fedha za serikali kwenye miradi ni jambo la kusikitisha sana. Nalo ombi moja tu kwako kwamba tunazo sheria kama tano: sheria ya fedha, sheria ya TAKUKURU, tunao sheria ya manunuzi, tunao sheria ya utakatishaji fedha na sheria ya hujumu uchumi. Ningeomba sheria hizi zisimamiwe ipasavyo kwa watu wote ambao wanachezea fedha za serikali yetu. Fedha nyingi zinatafutwa, lakini matokeo yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zinaishia mikononi mwa watu wasiokuwa waaminifu. Naomba sana sheria hizi tano, na jambo hili nitaliomba, nitazungumza bungeni kwamba sheria hizi tano zikisimamiwa ipasavyo, watu wote wanaoiba fedha ya serikali wapigwe ipasavyo kwa sheria hizi, ili kuonyesha mfano kwa wengine. Naamini tukipeleka message ya kutosha, mambo yanayojitokeza kwenye halmashauri zetu hayataendelea kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Na kuja Sengerema kuangalia haya matatizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais wametupatia pesa. Sengerema zimekuja, yako mabilioni mengi ya fedha. Na fedha toka mimi nimekuwa mbunge, fedha zilizoingia katika jimbo hili, naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wewe pia. Kinachonisikitisha ni kwamba unazunguka sana kukemea huu wizi, na mpaka na jana nilikuwa nafikiri ulivyoniambia ya muda, maanake mtu tunazeeka kwa umri, mtu umepata miaka 70 sasa pesa tunaibiwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa mradi unasomeka ni milioni 226 na kazi hii ilikuwa inatakiwa kuisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka jana, na sisi Sengerema hatuna ofisi ya halmashauri. Tunashukuru tumepata mkuu wa mkoa injinia, alivyokuja hapa alishangaa. Mheshimiwa DC aliyesoma taarifa hii ametoka Kwimba akaja hapa akashangaa. Sasa anaogopa hata kutoa taarifa zingine kwa sababu sasa ni vitu alivyovikuta. RC naye anashangaa kwa sababu hawezi kukuambia chochote kwa sababu amekuta huu mzigo uko hivi. Kwa watu wote mpaka hili jengo analiogopa. Sasa kwa sababu unasema tu na naibu waziri yuko hapa, basi tuje tuone sasa tupate ruksa ya kutumia hii bilioni 1 iliyokuja. Na hawa walioko kule wenye hizi pesa walizotumia na hawa zabuni waliopewa. Mimi naomba kauli tu ya serikali. Hii habari kwamba wanarejesha wanafanyaje, serikali huwa haishindagu kuchezewa na watu. Leo ukitoa tamko tu kwamba hii wiki moja mkuu wa mkoa, yani hizi hela zote zimeshapatikana na hivi vifaa viwe hapa site. Hata uzio unaona huu uzio ulikuwa na milioni 37. Yaani sasa hivi ni miti imesimamishwa hiyo unaona. Hili jengo la bilioni 2.97 halina hata uzio. Ndio ujue kwamba watu hawana uchungu kabisa na madaraka wanayopewa. Sasa kwa sababu tunakwenda kuongea ndani, hapa kuna watu hao unaowaona hawa. Hawa sio wananchi tu wa kawaida, hawa ni vibarua. Wanadai milioni 15. Na katika hawa vibarua ndio walionichagua mimi nikawa mbunge. Wakamchagua Mheshimiwa Rais akawa rais, na huyu diwani ndio wa kata hii unamuona hapa amevaa mkoti, lakini ndio ameficha aibu tu. Lakini hali ni mbaya hapa. Asante sana.
Nimepokea taarifa ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusiana na jengo letu. Pamoja na taarifa hii, nataka niwaambie serikali hii ina dhamira ya dhati kwa Watanzania. Nataka niwaambie rais wetu, mama yetu Mheshimiwa Samia ana nia ya dhati ya kuwatumikia Watanzania na ameshaanza hiyo kazi. Wote mmesikia kazi mzuri aliyofanya katika mwaka mmoja. Huo ni mwaka mmoja kati ya mitano. Na mwaka mmoja huo tunafanya hayo ni kutokana na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa niaba ya wasaidizi wote wa Mheshimiwa Rais nataka niwahakikishie tutasimamia miradi yote. Kwa sababu tunatumia hata Jumamosi, Jumapili tunatembea huko na huko kuhakikisha kwamba miradi hii kwanza ipo na inaendelea kujengwa na iliyokamilika inaanza kutumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Tabasamu, wala usihofu kufanya kazi hizi. Kwa hiyo mimi nikifanya sana kazi ndio nazidi kuwa kijana zaidi. Siwezi kuzeeka. Sasa Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi Na vibali vya fedha hizo zitumike, ikiwemo na hii milioni 700 ambayo leo inasuasua. Mimi nakuja na taarifa ya ukaguzi wa kina ya kutoka mwaka 2018 mpaka 2021. Imeeleza kila kitu kwa Sengerema. Ujumbe wa Sengerema ni ujumbe wa nchi nzima, ndio kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa. Maelekezo atakayotoka leo maana atakwenda kila halmashauri nchi nzima. Tunajua kila halmashauri ina utaratibu wake wa kusimamia, na huko ndani kuna watumishi wengine hawataki hata kufuata taratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Shigongo, ule wito wako wa kusimamia sheria hizi tano ndio jukumu ambalo tunalifanya kila siku, na ndio hilo ambalo mkuu wa wilaya aliotoka Kwimba amekuja hapa ameshangaa, kwa sababu kule mambo yanakwenda, amekuta hapa hivyo, na ndio kwa sababu hatua kali zilichukuliwa kwa waliotangulia. Nenda kuwapa ujumbe waliobaki. Kama kuna mtumishi anadhani ni wakati wake, asahau. Kama kuna mtumishi wa umma anapelekewa fedha awapelekee wananchi kwa kuwajengea zahanati, kituo cha afya, shule, madarasa na aina yoyote ile ya huduma, alafu anazila yeye, wananchi wanabaki wanashangaa, hadi atajishangaa yeye mwenyewe. Hatuna mzaha katika hilo, na rais ameshaapa kushughulikia wote. Akiapa rais, maana yake anataka sisi pia tuape zaidi yake, tushughulike na watu. Kwa hiyo Watanzania muwe na imani kwamba kwanza rais wetu yuko imara sana na nchi iko salama. Changamoto hizi chache chache zinakuja kwa wakati ndizo hizo ambazo Watanzania tunawasihi muendelee kuwa watulivu, serikali inafanyia kazi. Haya yote haya, kupanda nini, kunapanda hiki na hiki, haya ni mapito. Kila utawala unakuwa na mambo yake. Awamu hii limetukuta hilo, lakini si letu la huko, lakini tunaendelea kushughulikia kadiri tunavyotaka twende, ili Watanzania tupate huduma zetu katika mazingira rahisi. Kwa kweli Rais amesisitiza hili tulisimamie, na ndio kwa sababu tulianza pia kutafuta namna ya hata gharama za mafuta zilizopanda duniani kote, na sisi Tanzania tumeathirika. Tunafanya utaratibu wa kuweza kushusha gharama hizo kwa namna yote itakayotuwezesha ili Watanzania wapate mafuta kwa kiwango cha chini. Malengo yetu kusiwe na gharama gharama tena huko mtu anatoa mchele Sengerema anapeleka Busisi alafu anapandisha bila sababu, kisingizio mafuta. Nataka tuone hali hiyo ikirejea. Kwa hiyo Watanzania muwe na imani na nchi yenu, muwe na imani na serikali yenu, muwe na imani na rais wetu, muwe na imani na sisi wasaidizi. Tutafanya kazi kwa ajili yenu. Tuko hapa, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watumishi wa umma kwenye sekta mbalimbali, tuko kwa ajili yenu na tutawatumikia. Huku ndani tutabanana wenyewe, na ndio kwa sababu na kikao cha ndani. Kama kuna mtu amefanya madude, tutakubanana huko huko ndani. Hili jengo litaisha. Ulaji wa fedha, ili mradi hatua zimechukuliwa, tathmini imefanyika na wakaguzi, tunajua mahali gani tunaanza, na ndio kwa sababu uongozi wa wilaya umeamua kuwapa SUMA JKT, jeshi letu aminifu linalokabidhiwa majukumu na kuyatekeleza kama yanavyotakiwa. SUMA JKT amejenga majengo mengi bora nchi nzima, hili dogo atamaliza, atamaliza. Na hakuna jengo la halmashauri ambalo linajengwa bila fence, Mheshimiwa Mbunge. Likiisha hili, watu naendelea endelea huko, kwa wilaya ataanzisha hoja ya kutaka fence liwe kwenye ulingo ili kudhibiti wale wasiokuwa na nia njema wakuja kubomoa vioo na vinginevyo. Fence pia itajengwa vile vile.